Mambo vipi kama kawa, mtazamaji wa Yusuf Anton TV, tunakutana katika siku nyingine tena hapa tunapeana habari mbalimbali zilizokiki katika upande wa game ya Bongo Flava na kimataifa kwa ujumla. Jina langu ni Yohana Masai, tuungane mpaka pale tamati. Na stori iliyotufikia ni ya msanii rapa Kanye West ambaye kisheria anaitwa Ye baada ya kubadilisha jina. Ametangaza nia yake ya kugombea urais wa Marekani baada ya kushindwa uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo alipata wafuasi 70 kati ya Wamarekani zaidi ya milioni 332. Kanye West tayari ameshatoa mabango atakayotumia kwenye uchaguzi wa 2024 ambayo yameandikwa hashtag Ye 2024. Kama atapita kwenye uchaguzi huo na kuwa rais, atakuwa msanii wa pili kuliongoza taifa hilo baada ya mwigizaji na mwongozaji filamu Ronald Reagan, rais wa 40 aliyeliongoza taifa hilo tangu mwaka 1981 hadi mwaka 1989. Pia stori iliyoshangaza ni pale msanii huyo amemtangaza Bwana Mark kama meneja wake wa kampeni. Mzee huyo hana makazi ya kudumu, yani ni homeless, na wamekuwa na ukaribu ambao umeibua maswali mengi juu ya ukaribu wake na mzee huyo. Kuna klipu moja ilimuonyesha Kanye West akiongea pamoja na mzee huyu huku akikumbatiana, na Kanye West alipoulizwa ukaribu wake pamoja na huyu mzee na shirika la habari la BBC alisema Bwana Mark ni mtu poa sana na mtu wa dini, kwani usali naye katika kanisa moja lililopo mjini California. Je, Kanye West ataweza kuchukua kinyang'anyiro cha urais mwaka 2024? Dondosha komenti yako kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Yusuf Anton TV. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu inayokwenda kwa jina ya Yusuf Anton TV. Nenda YouTube, search Yusuf Anton TV, bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa kwanza kupata notification na update zinazotufikia kwa.